Timu namna ambavyo alikuwa anaenda kutafuta mipira anaisambaza, bado unaona kwamba Chama ni kama ye na Simba muunganiko ule ule. Unaweza ukajiuliza amekuwa na muda mfupi na kocha Pablo, lakini zile tashi zake zinajieleza kwamba yule ambaye tulimuona kwenye msimu uliopita kabla hajaondoka ndio huyo ambaye tumemshuhudia kwa uchache hii leo.
Naona mpaka watu wengine wameanza kupiga kelele kwamba kwani Chama hakuanza tangu dakika ya kwanza ya mchezo.
Oho. Kwa sababu jambo ambalo linaonekana ni kwamba kulikuwa kunakosekana Yes, kiungo mchezeshaji.
Playmaker. Naona, yes, kiungo mchezeshaji, na unaona alivyoingia amebadilisha kabisa kwenye eneo la katikati. Watu wamekuwa tena wamekuwa sio direct, ila kumekuwa kuna creativity kubwa sana imeongezeka. Unaona mpaka ma central defenders wa MTIBWA Sugar wanapata changamoto namna gani ya kukimbia na mikimbio ya Chama. Uzuri wake ni kwamba kuna wakati unapofikiri atakuwa yuko juu na mkuta yuko chini amedrop. Kuna wakati unaofikiria yuko chini mkuta yuko juu amesha switch. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa namna hiyo na watu wengine wanapata uhai. Nadhani kama ameonyesha mchezo kama huu kwa siku ya kwanza tangu ameondoka, yani tangu ameiacha Simba, nadhani Simba imeongeza kile kitu ambacho ilikuwa ina miss kwa muda mrefu. Na hapa leo pengine naweza kusema labda uwanja na wenyewe umechangia kutoona ubora zaidi wa wachezaji wengi ambao tumeona hapa. Tumeona namna ambavyo kina Kihimbwa wamekuwa wanateseka, kina Sako anadribble mpira nafikiri yuko kama kwenye uwanja wa Mkapa huku ili aingie nao moja kwa moja, anajikuta yeye katangulia ngoma anaiacha nyuma. Kina Bernard Morrison unamuona anavyokuwa, yani wachezaji wa Simba kwa sababu wamekuwa na haja ya matokeo kwa sehemu kubwa, wamekuwa wanafikiria kwenda kwa nguvu sana, wakati uwanja pia uaccelerate movement zao ambazo wamekuwa wanazifanya. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kidogo kwa kwenye eneo la miundombinu, lakini tumeshuhudia mechi safi. Mtibwa wamekuwa na nidhamu kubwa kwenye kujilinda na imewasaidia kupata hiyo pointi moja.
Salama. Pamoja na yote tukimzungumzia mchezaji kama Bernard Morrison, mwalimu anapompa majukumu ya kuingia uwanjani, bila shaka yoyote ni mchezo ambao uhitaji wake mkubwa ni wa alama tatu, toka tulivyoanza kuangalia mwanzoni tu kwenye kikosi kwa kuanza kuwapanga washambuliaji wawili, lakini Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye anapenda zaidi kuchezea mpira na mipira mingine alikuwa licha ya uwanja ambao ni sababu, lakini mipira mingine ilikuwa haina sababu yeye kufanya hivyo. Namuuliza, unajiuliza mchezaji mwenye kiwango kama chake, kuna wakati ni kama haimjii ile akili kwamba sasa hapa anaicheza kwa ajili ya timu na anakuwa anatengeneza kama ni jambo binafsi hivi, au mimi naifikiria tofauti?
Ya kwanza ukijudge performance ya Bernard Morrison leo hii na tangu muda ameingia na mpaka mechi inamalizika, sio Morrison yule ambaye watu wengi labda wangetegemea kuwa anafanya vitu vyake. Na moja changamoto kubwa ni uwanja, ambapo kama nimemsikiliza vizuri Awadhi na kocha wa Mtibwa amelalamikia pia hiyo changamoto. Maana yake jambo la kwanza ni hapo, lakini unaweza kusema kwamba mbona Benjamin Mkapa alicheza vizuri na mvua ilikuwa imenyesha. Ile ni Benjamin na hapa ni Manungu Turiani. Hata ile level ya uwanja pia imekuwa tofauti. Kuna baadhi ya movement nyingi sana za Simba zilikufa ambazo zilikuwa zinakwenda kuwa za hatari kwa sababu mpira ulikuwa unakwama katika vituo na kujikuta washambuliaji labda wanakuwa wako mbele, mpira uko nyuma. Kwa hiyo moja sababu ya kwanza ni hiyo, lakini sababu ya pili nadhani pia namna gani ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaamini kwamba angeweza kubeba timu katika mabega yake muda mwingi, vitendo ambavyo alikuwa anafanya Kihimbwa, kwa maana akipata mpira alikuwa anachelewa kutoa, alikuwa anajaribu labda kukota kwa muda mrefu akiamini kwamba anaweza kuwa hatari zaidi akiwa na mpira mguuni na mpira akiwa anamiliki yeye, ikawa imeikosi Mtibwa. The same pia kwa Bernard Morrison, kuna movement ambazo alikuwa anazifanya ambazo alikuwa akimiliki mpira anasema labda atafanya tukio hili ama atatoa pasi, alikuwa anashindwa kufanya hivyo kwa wakati. Kwa hiyo nadhani ile mentality kwamba naweza kubeba timu mgongoni, naweza kufinya watu watatu kwa wakati mmoja nikatoa pasi ya mwisho ambayo itakuwa nzuri zaidi mara baada ya kulainisha kazi, kitu ambacho leo ilikuwa ni siku ngumu kazini. Kwa hiyo ukiniambia Morrison labda leo amefanya utoto mwingi, hapana, ila hakuwa na wakati mzuri kulingana na mazingira aliyokutana nayo kwenye mechi husika.
Na Mwamnyanyi, tusalie kwanza hapo kwa Morrison. Kila mambo ya kuchezea mpira na mbwembwe nyingine inategemea na uwanja. Uwanja wakati anaingia anajua kabisa kwamba huu si uwanja rafiki.
Wa kuongezea zile njonjo za kucheza na jukwaa. Hakupaswa kubadili pengine mawazo yake na kuona kwamba sasa ni wakati wa walau kuichezesha timu kwenda mbele, kwa sababu mipira mingi unaona alikuwa akinyaka Morrison, lakini ilikuwa inapotea tu.
Washabiki huwa wanapatia kila mahali ambapo mchezaji huwa anakosea.
Naam.
Na huwaga wanaona alternative kila mahali ambapo mchezaji alikwama kuona hiyo alternative. Unajua kuna kariba, kuna kitu kinaitwa kariba kwenye uchezaji au kwenye maisha ya mtu, kwenye kazi. Hivyo unavyomwona Bernard Morrison anacheza, ndivyo hivyo ambavyo huwa anacheza muda wote wa kucheza kwake mpira. Na uchezaji huu ambao ameucheza leo ndio huwaga unaonyesha uhatari wake muda mwingine wote ambao amekuwa akicheza mpira.
Haijalishi uwanja uko namna gani.
Kwa hiyo kwa mfano uwanja ungekuwa bora, namna hiyo alivyokuwa anacheza leo, ungeona kwamba Bernard Morrison amefanya kitu kizuri zaidi au kikubwa zaidi kuliko ambavyo sasa hivi tunaanza kumdescribe kwamba kuna kitu amemiss, pengine angebadilika kucheza. Sasa nimeanza kwa hilo neno kariba. Kariba haibadiliki kwa haraka kama ambavyo tunatarajia, tunafikiria. Yaani unamuona Sakho alivyokuwa anakimbia na mipira afu anaiacha nyuma. Unamuona Bernard alivyokuwa anajaribu kutaka kudrive afu anapata changamoto. Unamuona Kanouté alivyokuwa anajaribu kutaka kucheza baadhi ya mipira anapata changamoto. Sio kitu ambacho mtu anaweza akakibadilisha kwenye mchezo mmoja hata siku moja. Kwa hiyo tunaposemaga kwamba sehemu ya kuchezea iwe nzuri, maana yake ni kwamba ili kila mtu akupe kile ambacho anacho katika uhalisia wake. Ukimtaka abadilike kucheza vile, huyu atakuwa sio yeye. Kwa hiyo kwa mfano kwenye uwanja kama huu, nafikiri kwa ni kazi ya mwalimu tena, sio kazi ya kina Bernard Morrison. Uwanja hauruhusu acceleration ya mpira. Kwa hiyo tunafanya tunatumia mipira mirefu, tupige cross, tugombanie, ikidondoka watu tuweke kambani. Lakini kwa kuwa na wachezaji ambao ni wa aina hiyo akina Bernard Morrison, automatically hutopiga cross. Kuna Abdi Banda ana kimo kizuri, kuna Ame Ibrahim ana kimo kizuri. Ukipiga mipira mirefu alafu na Bernard Morrison akawa anacheza kwenye hilo eneo la katikati, atakayenufaika hapo ni Meddie Kagere na Chris Mugalu kwa mara ya kwanza, au Meddie Kagere na John Bocco kwa mara ya pili. Wengine wote wanaobakia, Sakho mfupi, Bernard Morrison mfupi, ni Kanouté ambaye ana hiyo tabia ya kwenda hewani kuweza kucheza mipira ya header. Lakini ukiangalia Kanouté alikuwa anacheza peke yake kwenye boksi la chini. Kwa hiyo hakuwa na hiyo option ya kuambiwa asogee juu. Akisogea juu unawa expose, unawaacha wazi Enoch pamoja na Onyango na baadaye Kennedy. Kwa hiyo ingekuwa ni threat kwenye eneo la Simba. Kwa hiyo hicho ambacho unaona wamecheza leo Bernard Morrison ndicho ambacho huwa ni kitu bora kama miundombinu ingekuwa iko sawa sawa.
Naam. Kuna mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya kiufundi, si ndio? Eh? Clatous Chama aliingia pamoja na Bernard Morrison, lakini waliotoka katika sababu ambayo alifanya akatoka Hassan Dilunga pamoja na Chris Mugalu. Swali langu lipo kwa Mugalu kutoka wakati yeye ndio kwa kiasi kikubwa ukiangalia kwa kimo cha Banda pamoja na Ame alikuwa na win mipira mingi zaidi Mugalu wakati anacheza. Inawezekana ilikuwa inafika kwa uchache kwa sababu hakuna huduma ya kumfikishia, lakini alikuwa ile ambayo inamfikia anaipokea kwa wakati na atatoa hata hiyo pasi zenyewe. Nirejee kwako Salama, unaona kwamba alistahili Mugalu kutolewa kuka
Alistahili kwa sababu ya aina ya approach ambayo mwalimu kipindi cha pili alikuja nayo.